Ndugu waandishi wa habari, chama cha Alliance for Tanzania Farmers Party kinalani kauli ya Ukawa walioitoa kwa ajili ya kuandaa maandamano yasiyokuwa na kikomo Tanzania, jambo ambalo linaashiria uasi utakaowezesha kuleta vurugu kubwa katika nchi yetu, jambo ambalo linaweza kusababisha maafa makubwa yakiwemo kupoteza roho za watu, ubakaji na hata kuumiza vizazi vijavyo vilivyopo na vijavyo. Ndugu waandishi wa habari, tunasema masuala haya kwa sababu ziko siasa namna tatu katika nchi yetu, na wanasiasa na nyinyi waandishi mnatakiwa lazima mfahamu kwamba mwanasiasa ambaye amezaliwa na siasa anakuwa tayari kushindwa pale anaposhindana, na mwanasiasa ambaye anatengeneza namna ya kuwa mwanasiasa, huyo anakuwa na matatizo. Vile vile mwanasiasa ambaye anafanya siasa kwa ajili ya maslahi yake, huyo ni mwanasiasa hatari sana. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba wanasiasa hawa waliojitokeza kuandaa maandamano yasiyokuwa na kikomo ni wanasiasa ambao wako kimaslahi, kwa vile wameichukulia siasa ya nchi hii kama biashara. Wameshindwa katika uchaguzi na sasa wanataka lazima biashara yao. Alliance for Tanzania Farmers Party AFP kinashauri serikali zote mbili kupanga utaratibu maalum utakaowawezesha watu wakifika umri huo, wakifika madaraja ya hayo, wasiwe na uwezo wa kugombea urais. Mtu yoyote anayefikia umri wa miaka 75 na shauri kwamba asiwe na mamlaka ya kugombea urais, maana hawezi tena kuwatumikia wananchi. Mara nyingi mtu kama huyo husali juu ya kiti, hata kupinda magoti hawezi. Kwa maana hiyo huwezi kuwatumikia watu wakati kumwabudu Mungu mwenyewe kimashaka mashaka, halafu wewe ukawa bado unaomba urais, eti ugombee urais waongoze watu. Naomba serikali zote mbili zifikirie utaratibu huu wa kwamba mtu ambaye amefika miaka ya 75 asiruhusiwe kugombea. Mtu ambaye amefika kuchukua nafasi ya makamo wa kwanza, makamo wa pili, spika, waziri kiongozi, jaji mkuu, waziri mkuu, hawa watu wasipewe fursa ya kugombea. Chama kinashauri hivyo kwa sababu watu hawa wote walikuwa karibu sana na rais. Kwa vile rais ikiwa kavurunga, ina maana hawa walimsaidia kuvurunga. Kwa maana hiyo na wao watakuja vurunga. Haina maana kuwapa tena nafasi wakaingiza Tanzania kwenye matatizo, kwenye vurugu kwa ajili ya kuwania madaraka.